Masala ya bendera, hivi ni vielelezo vya watu fulani. Bendera inatajwa kama ni nyenzo ya kuhamasisha. Ndio maana hata katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam palikuwa pana arrayat, bendera kwa vikosi vya jeshi, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwachagua umara akiwapa rayat. Na baadhi ya mashaikh wamefanya bahthi katika hilo. Je, zilikuwa raya zile zimeandikwa nini? Zilikuwa zina shiari yoyote? Al-Imam Shatibi ni katika waliozungumzia jambo hili. Hakuna riwaya iliyothibiti ambayo inaeleza bendera ya Mtume wa sallam alizokuwa akiwapa maamiri jeshi wake ilikuwa ina nembo gani, labda ilikuwa imeandikwa la ilaha illa Allah au imewekwa nyota na mwezi. Hakuna riwaya inayoonyesha kwamba palikuwa pana nembo fulani kwenye bendera ile, hatujaipata riwaya hiyo. Lakini bendera ilikuwepo, ilikuwa na mlingoti wake, kwa maana kitambaa na mlingoti, hilo limethibiti. Na Mtume alayhi salamu alikuwa akiwakabidhi viongozi, na ndio maana ni jambo ambalo limeendelezwa hata baada ya Mtume alayhi salam katika zama za Khulafa ar-Rashidin, kadhalika zile dual al-islamia zilizokuja baada ya al-Khilafa ar-Rashida, ad-dawlatu al-Umawiyya, ad-dawlatu al-Abbasiyya, na vijidaula vingine vingine hapo katikati mpaka ikaja ad-dawla al-Uthmaniyya. Walikuwa wanauiga utaratibu huu. Lakini sasa kwamba ndiyo nembo ya Uislamu mwezi na nyota, hili halijathibiti kwa riwaya. Lakini kama wanavyosema Ibn Hazm al-Andalusi, hilo limekuwa mashuhuri, alama ya mwezi na nyota kwamba ni alama ya nembo ya Kiislamu, hasa inda daulati al-Atrak. Sana sana limedhihiri hilo katika dola ya Waturuki, dola al-Uthmania, Ottoman Empire, huko ndio ilidhihiri sana alama hiyo ya nyota na mwezi. Ama kuandika la ilaha illa Allah kisha ukaweka nyota na mwezi, baadhi ya nchi zimechagua utaratibu huo. Sasa je, ni jambo lisilofaa? La, maulama wetu muasirin, Sheikh Fauzani ana fatwa kuhusiana na bendera hizi, ikiwa maandishi hayana maana mbaya, yana maana nzuri pengine ya da'wa, kama bendera ya Saudia la ilaha illa Allah, au maneno mengine ambayo hayana ubaya ya kuhamasisha uadilifu, kuhamasisha ukweli, usawa, la mania, hakuna ubaya. Lakini je, nyota na mwezi ndiyo nembo ya Uislamu? La dalila alayhi. Kwa hiyo kauli ya sawa ni kufanyaje? Ni kuchukulia tu kama nembo zingine tu. Huyu akaweka nyota na mwezi kwenye bendera, mwingine akaweka Kaaba pale, unaona bwana, na mfano wake. Maji ya Zam Zam yapo, na ni maji ambayo wasifu wake na makarama yake yameelezwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zam zam lima shuriba lah, na maneno mengi ameyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu maji ya Zam zam kwamba ni shifa, na Zam zam ni kwa vile ambavyo utakavyoyanywa kwa ile nia yako, na ni ma'u mubarak, ni maji yaliyobarikiwa kama alivyosifia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yapo Makka, ni mita 20 tu kutokea kwenye Kaaba ndipo kilipo kisima. Ukisoma wana historia, mita 20, na ukifika ni kweli, ukimaliza tawafu yale pale. Lakini sasa maendeleo ni makubwa, pametengenezwa pale, zimewekwa pipe, pampu ndo zinafyonza kutoka huko chini bwana. Kwa hivyo bomba zimetapakaa fil Masjidil Haram, madeli yanayaleta maji ya Kila mahali unayapata. Bali katika msikiti wa Mtume Madina maji yale yanapelekwa, yametapakaa kule mau Zamzam. Na kuna ambao kupitia mamlaka hii inasimamiwa na dola ya Saudia, kuna kiwanda sasa ambacho kimeyachukua yale maji na kinayapeki, lakini ni yale yale, inasimamiwa na nchi ile. Maji yanapekiwa yale na yanauzwa. Na tumesoma baadhi ya waandishi, zile gharama ambazo wanauza ni gharama za zile package ambazo wanazifanya, sio yale maji, ili kuwafikia watu mbali zaidi. Sasa wakenda kule watu wananunua, yanasafirishwa katika baadhi ya nchi. Kwa hiyo yale maji yapo na yana ukweli wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie twende huko na wewe uende ukayaone, Allah akupe neema hiyo unywe. Lakini pia utapeli umeingia humo humo sasa, kama ilivyo ibada zingine za Kiislamu na mambo mengine ya Kiislamu yaliyothibiti, pia yameingiziwa mambo ya kubuni buni, bid'a bid'a zimeingia huko na utapeli. Sasa pana watu wengi sana maskini wanatapeliwa kwa sababu ya haya maji. Pana uongo mwingi, wengine wanayauza ghali, na wengine wametia uongo, wanajipaka kwamba kwenye kujipaka pia, au wengine wanayaweka tu madukani, sio kunywa. Mambo yamerefuka, kwa maana unayachukua unatia katika chombo chako cha wazi, unatia dukani pale, nuksi zote zinavutwa kule na mahasidi wakipiga zongo linaingia kule bwi. Uongo tu, watu wanachupa mipaka zaidi ya yale ambayo aliyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sisi tutabakia katika yale yaliyothibiti peke yake.